Okay, so nataka wewe ndio leo niambie, je, ni JKIA Jomo Kenyatta International Airport ndio yenye iko na shida ama ni zile ndege ambazo zinatumia njia ya kupitia JKIA ndio zenye ziko na shida ama ni wahudumu wa Jomo Kenyatta International Airport ndio yenye shida? So nataka kukuelezea kitu ambacho kilihapenia ama kimemtokea mshikaji wangu, ni mtu wangu wa karibu, ambapo jana alikuwa yasafiri kutoka zake Kenya ili aje zake Doha, Qatar. Hivyo basi akapitia uwanja wa ndege wa JKIA ili aweze kutumia Ethiopia Airlines, ambapo kulingana na tikiti yake ilikuwa atoke pale JKIA mpaka Addis Ababa, na akishatoka Addis Ababa asubirie masaa 2 afu achukue ndege nyingine Ethiopia Airways vile vile ambayo itamchukua Addis Ababa mpaka Doha International Airport, that is Hamad International Airport. Lakini kitu ambacho kilitokea ni kitu ambacho kilinishangaza baada ya kwamba alipofika tu hivi, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuja niona na kunielezea whatever has really happened. Safari ambayo ilikuwa inatazamiwa kuwa safari ndogo ama fupi sana ya masaa machache, lakini ni safari ambayo ilichukua takriban siku 2 pasi yeye mwenyewe kuwa na ufahamu, pasi yeye mwenyewe kupenda kwake. So this is what happened. Jamaa alipofika zake airport ile siku ambayo ndio alikuwa arudi zake kazini Qatar, na kwa sababu tikiti yake ilikuwa imeonyesha vizuri ya kwamba anastahili afike pale by saa 1 usiku, saa 1 jioni, kwa sababu ile ndio ndege ilikuwa inafaa kupaa by saa 1, hiyo ndege inapaa. Lakini alipofika pale ile time ya check in pale, mizigo yake inaangaliwa, akapata message kwa simu yake ya kwamba ndege yake ama flight yake imesongeshwa mbele with 2 good hours. Instead itoke saa 1, ile ndege ilikuwa imeonyesha kwamba itatoka saa 3 pale. Of which jamaa aliona kama okay fine, maada makosa sio ya kwangu, acha nivumilie. So jamaa ikabidi aingie pale ndani na akatulia, akasubiria mpaka 2 hours ndio akapanda ndege mpaka Addis Ababa. Alipofika Addis Ababa alichukua almost 2 hours if I'm not wrong. Na alipofika pale ambapo alikuwa anatarajia kwamba ataketi alafu apate ndege nyingine ambayo itamchukua impeleke Doha, Qatar. Alipofika pale alishangazwa kwa kuambiwa kwamba hakuna ndege ya kwenda Doha. Kwa sababu gani? Ndege ishachomoka tayari, ishaenda, ile ambayo ingekuwa ama ile ambayo alipaswa yeye apande impeleke Doha, Qatar. Hivyo basi akapewa option, akaambiwa it's either ukubali tukupe hoteli ulale mpaka kesho the next flight ambayo itapatikana kwenda Doha tukupe ili uende, ama uchukue, kuna ndege sasa ambayo iko within 20 minutes inataka kutoka sasa, by 20 minutes itakuwa imefunga milango ambayo inaenda Dubai, upande Fly Dubai sasa hii tutakulipia, tutakusimamia sisi, upande Fly Dubai kutoka hapa Addis Ababa uende mpaka Dubai. Ukishatoka Dubai usubirie utoke Dubai uende zako mpaka wapi? Mpaka Doha, Qatar. Na kwa sababu jamaa alikuwa hataki hizo rapsha zote za kwamba asubirie for almost a day ama 24 hours, ilibidi akubali ile ofa ya kupanda Fly Dubai. Akapanda Fly Dubai akaenda mpaka Dubai, na alipofika Dubai akaketi 1 and 30 minutes, ambapo alipata the same flight Fly Dubai ambayo ilimchukua kutoka Dubai mpaka Qatar, ni Doha, Qatar. Sasa maajabu makubwa yanakuja hapa. Alipofika zake Dubai, alipofika zake sasa Qatar, ndipo alipoenda kwenye ule mzunguko ambao yapaswa achukue bagi lake pale. Kwa sababu gani? Alikuwa ajua kabisa automatically bagi lake lilikuwa limeandikwa from Nairobi to Doha, so alikuwa ajua wazi kabisa hakuna venye ange check out akiwa Addis Ababa, na hakuna venye ange check out pia vile vile akiwa kwaitwaje what we call Dubai. So automatically alijua kwenye ule mzunguko ambao uko pale Doha Qatar ndio mahali ambapo atapata bagi yake. Sasa jamaa alienda keti pale almost an hour, anaangalia bagi yake, anaangalia bagi yake, lakini wapi, hakuna bagi yake. Akaenda mpaka ikabidi aende akaulizie, na alipoenda ulizia akaulizwa safari yake ilikuwa vipi, akaielezea venye ilikuwa na mitihani huku na huku, na akaambiwa kwamba basi kama ni hivyo itabidi tukupe pepa ambayo utafill up details zako, alafu ile bagi ikishakuja ama ile bagi ikishatokea tutakupigia simu ili tuweze kukwambia utupe location yako ile ambayo uko, ututumie location yako ili tutumie mtu akuletee ile bagi kule ambako iko. Lakini hiyo itaenda endapo kwenye customs ile bagi itapita na ionekane haina shida yoyote, lakini endapo itakuwa inapita pale kwenye custom na ipatikane bagi ina shida yoyote, aidha umebeba kitu ambacho hakistahili kuingia kwenye nchi, basi tutakupigia simu vile vile ili uweze kurudi zako hapa airport ili bagi yako ifunguliwe wewe mwenyewe ukiwa hapo ukiona ile bagi ambavyo inafunguliwa. So jamaa ikabidi achukue taxi na aje zake nyumbani, na alipofika, hii ndio story ambayo alituelezea. So There's some really information hapa ambayo tunafaa tujifunze kutokana na historia ya ujamaa. Mwanzo, first of all, laiti hizi story ingetokea kule kwa wenzetu Europe, yani uzunguni, basi automatically huyu jamaa alikuwa anastahili kulipwa takriban dola, alikuwa anasema €600. €600 ukiconvert into Kenyan shilling utapata it's almost 60 70,000 Kenyan shilling hapo, if I'm not wrong. Utapata analipwa 70,000 za Kenya kulingana na kile kisa ambacho, kwa sababu yeye hana makosa, yeye alifika kwa wakati airport, japo ndege ndio ilifika kwa muda ambao haustahili, ama ndege ilifika kwa wakati ambao sio sahihi, na hivyo basi makosa sio yake, japo makosa ni ya wale wahudumu wa ndege ama wale washirika wa ile ndege. So utaona wazi kabisa hapo, hilo ni funzo ambalo tutafaa tujifunze ya kwamba tujitahidi tufike kwa wakati wetu ambao ni mwafaka, ili endapo kutatokea shida yoyote, basi shida isiwe upande wetu, shida iwe upande wao. That's why I always advise those people ambao wananiuliza masuala ya kusafiri that you better reach there 2 hours before check-in. Yani kama wewe ndege yako imeandikwa check-in ni saa 1, ni afadhali ufike pale saa 11. Ama kama ndege yako imeandikwa saa 8, basi ufike pale saa 6 ili ukuwe na ile enough time ya wewe kufanya nini, kusafiri. Another thing, tumeonyeshwa hapa kwamba endapo mzigo wako utachelewa ama mzigo wako utakosekana kwenye ile destination ambayo unaenda, basi usikuwe na wasiwasi, automatically mzigo wako wataufuatilia, watautrace, kwa sababu huenda ukawa umepelekwa kwenye destination ambayo sio sahihi, kwa sababu huyu jamaa kwenye historia yake it is as if ile ndege ilipofika Addis Ababa inafaa ipakue mzigo ili ile mzigo uweke kwenye ndege ambayo inaenda Doha, but by that time walikipakua mzigo, walipoona huu mzigo unafaa kwenda Doha, wakapata hakuna ndege ambayo inaenda Doha, na ile ndege ambayo ni Fly Dubai haikuwa imewekewa ile budget ya ile mzigo. So ile ndege ambayo ni Fly Dubai ilikuwa imewekewa budget ya huyu mtu peke yake apande kama passenger pasi kuwa na mzigo. So automatically ile bagi italetwa na the next flight ambayo ni Ethiopia Airlines ambayo inaenda wapi? Inaenda Doha. Na the other thing, masuala ya kudeliver, yani masuala ya kwamba mzigo uko deliver to where you are inategemea na airport. Endapo pale airport ule mzigo wako utapita salama salmini bila kuonekana na kitu chochote ambacho kitalazimisha wale wahudumu wa airport waifungue ili waone kuna nini ndani, basi siku hizi airport wametoa ile system ya kwamba ule mzigo utaletewa pale mahali ambapo uko, watatuma, watatafuta means zozote ambazo watafanya, lakini mzigo ukufikie. Na another way pia ama another issue ambayo inaweza ikatokea wakati kama jambo kama limetokea ni kwamba you can sue this what we call the flight attendants, ama ili shirika la ndege unaweza ukalishtaki pia, ama ukafuatilia we mwenyewe kwa zile sheria ambazo zimewekwa, na basi ikabidi uitishe compensation ili waweze kukulipa kwa sababu wamekufanyia kitu ambacho wewe hukutaka kiweko, na makosa sio ya kwako, makosa ni ya kwao, kwa sababu hii kukuzungusha huku na huku na huku, maybe you had an emergency thing. Unaweza tu kumwambia kwamba mimi nilikuwa na emergency, nilikuwa nafaa kwenda kwa interview kwa kazi, lakini mmenichelewesha, nimekosa kazi, nilikuwa nafaa kwenda kwa mahali hivi, so they have to pay you in such thing, kwa sababu hata huyu jamaa wetu pia ameambiwa akitaka kufuatilia, ameambiwa na wahudumu wa Hamad Airport kwamba endapo akitaka kufuatilia ile kesi yake, basi aifuatilie na wale watu ambao ni shirika la Ethiopia Airlines watamlipa. So all in all, hapa najua watu wengi watatukana endapo nitasema kwamba sio kila kitu twafaa tulaumu airport, wakati mwingine pia twafaa tulaumu lile shirika la ndege ambalo linapitia pale airport. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thank you. Till next time, guys.